Kiboko TV.
Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Pamoja na kuipongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022, tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo hayo. Zoezi la utoaji mamlaka lilisitishwa kwa mara ya mwisho pale ambako serikali ilitoa vibali vya kuanzisha mamlaka kwa ngazi za vijiji, kata, halmashauri, wilaya na mikoa. Na baada ya tamko lile, kazi kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu wezeshi na ili iweze kusaidia watumishi na wananchi kupata eneo la kutolea huduma. Uanzishaji huu na mahitaji haya, lakini tunalinganisha pia na uwepo wa rasilimali watu na rasilimali fedha ambazo zitawezesha pia kwenye utoaji huduma kwenye maeneo haya mapya. Naungana Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo. Na kwa sasa timu ya utafiti ambayo inapita kuona ukamilishaji wa miundombinu hiyo ili kuweza kutoa sasa kibali, kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka ambayo inatoa kibali cha uanzishaji wa mamlaka mpya ambaye ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Rais. Watakapokamilisha ukaguzi huu na tathmini hii itakapowasilishwa, wakati wote mamlaka ikimpendeza atatoa kibali kwenye ngazi hizi zote, na tuichukue hii ambayo haina gharama kubwa kuwa ni sehemu ya mapendekezo ili kuimarisha na kufikia hatua ya kumwezesha kutoa kibali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kwamba hatua hizi ambazo tumezipitia za kujaribu kukusanya rasilimali fedha na rasilimali watu, tupate watendaji wa vijiji, tukijua kwamba bado kuna vijiji vinahitaji watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Jambo hili likikamilika na timu ya tathmini ikikamilika, tutarudi tena kutangaza kwenye maeneo yenye uhitaji yaweze kuomba, alafu kupitia taratibu na vigezo vya kuwa mamlaka za utawala zitapitiwa, na kwa hiyo halmashauri zitapata taarifa ya maeneo yote haya. Asante sana Mheshimiwa.
Kiboko TV.